Baada tu ya kufunga ndoa, mtu pengine alikuwa anakaa uzuri na wazazi wake, lakini baada tu ya kuoa wazazi wanakuwa tena hawana nafasi wala hawana thamani. Na baadhi ya wanawake wenye kuolewa, wapo wanawake ambao wanawashawishi waume zao wawaondoshe wazazi wao wasikae pamoja nao. Tunawaambia wanawake hawa kama jinsi wanavyofanya kuwafanyia wazazi wa wenzao, na wao pia vile vile watambue, wakija kupata familia na watoto wakaja kuoa, pia vile vile hawa watoto watakuja kuambia ima waume zao kwamba wawaondoe hawa wazazi katika majumba yao. Faljazau min jinsi al-amal, malipo yanaambatana, yanatokana na namna mtu alivyofanya. Ndio maana tukaambiwa hakuna kitu chenye thamani katika maisha kama kufanya wema. Leo hii wewe mwanamke utakapokuwa umekaa vizuri na umemvumilia mzazi wa mume wako, pia vile vile na watoto wa mwingine watakuja kuvumilia, watakaa na wewe kwa uzuri, watakaa na wewe kwa hisani, watakaa na wewe kwa wema, watakufanyia kila lilokuwa zuri. Ima kama utaona kwamba haifai, basi huyo mzazi mume wako ukaa na wewe, pia vile vile na wewe utakuja kufukuzwa. Na ukifanya hisani, wa hal jazau lihsani illa lihsani, malipo ya wema ni wema tu na malipo ya uovu ni uovu. Na wanamume ambao wanawasikiliza wanawake ambao hawataki kukaa na wazazi wao, na wao wakalikubali hilo, kadhalika wajiandae na wao kuja kufukuza na watoto wao baadaye. Kwa maana mtoto naye amekwisha oa na anakuambia sasa, babangu, naomba tu uendelee na maisha yako, katafute maisha yako, endelee kuishi. Haya uliyafanya wewe ndio yanakuja kutokea tena baadaye. Na bahati mbaya sana watu wanajisahau, anashangaa, anaweza kwenda nalalamika, mimi huu nilimlea, nilimfanyia hivi na hivi, anasahau kwamba anachofanyiwa ndicho alichokifanya. Haya, imefika mahala mtu amesomeshwa mathalan, wazazi wake wamemsomesha, amepata kazi, anaweza akawaalika katika sherehe yake marafiki wote, lakini hata kama wazazi wapo karibu, akaona aibu wazazi wake kuhudhuria katika sherehe yake. Lakini akumbuki wazazi hao hawakuona aibu kushika hata kinyesi chake mbele ya watu bila kuwa na kinyaa, bila kuwa na aibu, bila kumhofu yoyote. Waliweza mpaka kukamata haja yake kubwa na ndogo kwa mikono yao. Leo anaona tabu kumkaribisha mzee wake ama mama yake kama yu hai katika mahfali inayofanyika, mahfali ambayo haina kizuizi, haina hadi ya watu wa kuhudhuria, anaona tabu. Lakini bahati mbaya zaidi, watu wa namna hii mambo yakishaharibika, alikuwa anafanya kazi basi akafukuzwa kazini, huwa anatafuta tatizo nini? Atakwenda katika ushirikina, atakwenda kufanya kila aina ya mambo ambayo yatazidi kumghadhibisha Allah mtukufu, na anasahau kwamba wazazi wake pengine walikuwa na kinyongo kwa sababu ya yeye kuwatenga. Alipopata kazi akaona kuwa hawafai tena katika maisha yake. Ndugu zangu, hatuna budi tutende wema, tuwasimamie wazazi wetu, na kama mtu pengine yuko mbali, basi ahakikishe anawasaidia pamoja na umbali wake kuwatumia chochote. Leo mtu anaweza kuwa na nyumba nzuri, lakini wazazi wanapoishi, mvua inaponyesha usiku wanasimama kwa sababu ya nyumba inavuja, nyumba mbovu. Lakini yeye anakaa katika nyumba ina maisi, ina kila aina, hana habari na wazazi wake. Na ujinga uliopita kiasi, wazazi, mmoja katika wazazi anapofariki, Eti anakwenda kusimamia msiba, anatoa kila aina ya pesa, sijui mang'ombe, chakula kinapikwa, yanafanyika mambo ya ajabu ajabu. Lakini muulize wazazi wako walikuwa wanaishi vipi, walipougua uliwasimamia vipi? Utaona nyumba anayoishi wazazi ni nyumba ambayo haifai hata kuitazama mara mbili. Nafuu wewe hauna, na wazazi pia vile vile wawe hawana. Wewe una nyumba nzuri, una uwezo wa kuwajengea wazazi wako, wajengee na wao wakae katika nyumba nzuri. Sasa ikiwa utawaacha wazazi na una uwezo wa kuwasimamia, una uwezo wa kuwatunza, ukawaacha pindi mvua zinaponyesha, nyumba zao zinavuja, hawalali, wanalala wamesimama mpaka mvua imalizike, pia vile vile watoto wako watakuja kukufanyia hivyo hivyo kama ulivyowafanyia wazazi wako. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمتقين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت وارحمت على خليلك إبراهيم وعلى آل خليلك إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الصبر على البلاء، وارزقنا الرضا بالقضاء، وارزقنا الشكر عند الرخاء. اللهم اغفر ذنوبنا وتول أمرنا واستر عيوبنا وارحم أمواتنا واشف أمراضنا ووسع أرزاقنا وأد ديوننا وأحسن خلاصنا، واجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى